Mpinzani kajitahidi, kafanya mazoezi. Mimi mwenyewe nimempongeza. Kaja kuniletea changamoto. Sema Gabriel kuskoa hawezi. Yaani bondia mzuri, bondia mrefu, yaani bondia mrefu kutoka kucheza na bondia mfupi, inabidi muda wote unapigana. Huwezi kumtiming bondia umpige punch ndio ushinde. Ndio hivyo anamwambia Gabriel Morris, bondia mzuri. Na mimi Gabriel Morris mwanangu, yani mwanangu. Sema ilivyokuja mambo ya kazi, huwezi mtu akakuletea kazi afu kesho akakukuta upo naye mnakumbatiana, hata unawezi kufanya kazi. Mimi Gabriel Morris mwanangu, mazoezi tulikuwa tunafanya pamoja, nimempongeza. Kacheza ngumi nzuri mwanangu. Afanye mazoezi. Akitaka turudiane, mimi nipo off. Kuna mwenzake ndo alikuwa amemtrain train naye nampokea. Japokuwa na mechi mbili nampokea aje.
Baada ya hapa tutegemee kitu gani kingine?
Hapa kwanza napenda kumshukuru Mungu, naisikilizia mechi ya kati ya Saidi Bwanga na Saidi Mkola. Anaoshinda namwambia promoter Meja Semunyu au promoter yoyote anaotokea katika mmoja hapo anaoshinda anipe mimi nicheze naye. Naye kwa ubingwa wangu mezani, naye kwa ubingwa wangu mezani. Naamini watu wananijua, naye kwa ubingwa wangu katika bondia anaoshinda namwekea ubingwa.
Kati ya wale wawili kuna mmoja, hata mmoja anamweza.
Nani? Saidi Bwanga?
Bwanga na Mkola.
Mimi wote wananijua na nishacheza nao sparring wote wanavyoona. Saidi Bwanga mechi yake hii nishaenda kucheza sparring kwao Mbagala. Saidi Mkola kabla mechi nishacheza naye sparring. Kwa hiyo anaushinda hapo namwekea mkanda mezani. Nacheza naye.
Asante. Kwa yule ambaye hakufahamu, tumeona umecheza, umeonyesha kile ambacho umekionyesha. Unadhani sababu ni ipi ushindi kagiwa yeye?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu nimecheza salama. Cha pili napenda kushukuru wale wote walionisapoti. Kutokana na watu wangu wa Mburahati, babangu mzazi, makocha yangu akiwepo kocha Sudi, kocha Gumbwaya New Foundation na watu wote wengine walionisapoti. Mimi nadhani kwanza Kassim Hamadi si bondia mbaya, bondia mzuri na bondia bora ambaye sasa hivi anamiliki mkanda, na mimi nilikuja kuonesha kwa Kassim Hamadi si bondia lolote na si chochote. Japokuwa kuna mistake kadhaa tu nimezifanya ndio maana imeonekana yeye bingwa. Ila mimi Kassim Hamadi naamini hata tukirudia na hata toboa sana kama atamaliza.
Kassim Hamadi amecheza mchezo wake, mara nyingi huwa anapenda kukumbatia mechi nyingi. Pengine hukujifunza ama hukujifua kwa style ambayo yeye mara nyingi anacheza ili mradi uweze kumkwepa na uweze kuscore.
Mimi niliteni kama alivyokuwa anacheza. Kassim Hamadi bondia ambaye anapenda sana kushikana. Kwa ndio maana nilijua hata mimi nikija kucheza naye hatasumbua. Ila kila nilipojitahidi kumkataa alikuwa anazidi kunikumbatia. Kassim Hamadi hamna ngumi anazocheza zaidi ya kukumbatiana. Hiyo kwa hiyo sitaki kuongea sana. Ikitokea kama Meja Semunyu au promoter wote akisema tucheze naye turudiane, mimi nipo tayari kurudiana naye. Nipo tayari kurudiana naye kwa muda wote, kwa saa yote. Ninyi nadhani waandishi mmeona, watu wameona ni mtu ambaye kila muda tu akipiga jabu kakumbatia, akipiga left hook kakumbatia.
Na kwa nini sasa huja train at least utoke na KO? Ushajua kwamba yule ndio michezo yake, amecheza na ndugu yako furahisha, amecheza na ndugu yako furahisha, na vile vile ndo amekicheza hiki alichokicheza leo. Kwa nini hukutrain japokuwa hata kwa KO?
Kweli nilimtenia kaja kumpiga KO, kwa maana Kassim Hamadi ni bondia mmoja ambaye ukimaliza naye huwa anapewa. Kwa hiyo sitaki kumuongelea sana mabaya, ila ikitokea ile mechi mimi nipo tayari kucheza naye. Nipo tayari kurudiana na Kassim Hamadi au bondia wengine wote. Ila namtaka Kassim Hamadi. Yeye mwenyewe ananijua, nisha kucheza naye sparring kama alivyoongea yeye. Yeye mwenyewe ananijua mimi ni bondia jinsi gani na alikuwa asumbui hata kwenye sparring. Ndio maana alikataa hata kuweka ubingwa wake Riani. Kwa hiyo mimi nipo tayari hata kurudiana naye saa yote muda wote. Na hii mimi naamini hajanipiga ila akapewa kazi anayo.